Inna alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalam amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema shafaha njema kipenzi wa umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehe alikuwa ameongea mambo mengi sana, lakini katika kuingia nilikuta hotuba ya kwanza yani ipo katikati kwenye kuisha, lakini kwa uzuri hotuba nahisi imeeleweka,
Sawa sawa.
na kwa uelewa wangu alikuwa anamzungumzia sana sana mvuvi, lakini mvuvi huyu sio mvua samaki ambao kama jinsi tunavyojua mimi na wewe, mvuvi huwa ni mvua samaki, si ndio? Naam, lakini mvuvi huyu ni mimi na wewe katika maisha haya ya duniani. Sawa?
Mazingatio ya kisa.
Kisa kinatufundisha tusijisahau sana na tunayoyafanya, kwa sababu kuna leo na kesho. Sawa? Huyu bwana alipewa muda mwingi sana, masaa 6 ya kukaa kuchukua chochote.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini hakufanya hivyo kutokana na kujisahau.
Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Kutokana na kujisahau katika maisha ya duniani. Yaani ameambiwa kabisa, bwana chukua chochote unachokitaka wewe. Ndio sisi mimi na wewe duniani tumekuja tunaambiwa kabisa, bwana fanya hivi, fanya vile, mambo ya kheri. Lakini mimi na wewe tunajisahau, alafu dakika ya mwisho malakul mauti anafika, tunamuomba tupe dakika 2 tufanye hivi na vile, tushachelewa. Kwa hiyo tuanze leo kabla malakul mauti ajaja kuchukua muda wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu atamtuma malakul mauti kuja kuchukua dhamana yake. Je, tumejiandaa na hii safari? Kwa hiyo mabwana, tuzingatie sana katika hilo. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo.